Kipenzi changu, mimi ninakujali, mimi ninakuwaza, nitakutunza kipenzi changu.
I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you.
Ningependa kila mzazi mmoja kwa familia ya bwana harusi na mmoja kwa familia ya bibi harusi kutoa neno tu angalau wao watoto wawili ambao wanashikana leo mbele ya Yesu katika neema ya sakramenti ya ndoa.
Nagaa isaan fuudhaa isanii cufaa maqaa Yesuutiin abaaroo isanii jee abaaroo nageenyi isaan badhaadha. Bakka guyyaa har'a geettan jedha. Ammallee bakka gammaddan jedha. Waan bakka waliin gammanne. Ka guyyaa har'aa kana abbo Waaqni nuun ga'e. Gara keennani guyyaan kun guyyaa jabaa, guyyaa akka malee dharraan eeganne, ammoo Waaqni nuun ga'e. Duuba guyyaan kun har'a waan asii har'a nu muuma kalee shiree achoollee gara ollaa keenna, har'a ammoo qarmi jirra sullee nagumaan obbaafanne, diiram kalee nagumaan har'a dhumnee guddoo galata Waaqa deebifna. Duub tanallee abdii teenna nagaan obbaafanne ijoolleellee mana fiduuti. Akkanaafuu duuba gammachuu qabna, gammachuu guddoo qabna, gammachuu haqa hin qabne marroo halkun qajeelaa akkana kanaati. Ulfinni Waaqaa ta'u. Waan guddoo dhibi hin qabnu, galatu Waaqa deebifna, wanni guddoon galatu Waaqa deebisani. Waaqni duuba ijoolleellee wal jaalachiisee wal dhattee nagaa amma bira teetti.
Asanteni sana, tunashukuru. Sema asante kwa kanisa kututumikia hii sherehe kubwa. Na ya pili, napea asante kwa shemeji yangu mzee huyu hapa na mama pia na shemeji yangu wote, nasema asanteni.
Kwa hivyo tunasema ni nafasi nzuri shemeji kuangaliana leo, si ndio? Kwa sababu baadaye wataanza kuogopana, kuhepana, lakini ni maisha, sio? Basi hii ndiyo siku mtasalimiana pamoja na mtaendelea kusalimiana pia. Sisi ni Wakristo, sio? Asanteni. Sasa tuchukue nafasi upande ule, bibi harusi na wazazi wake na wasimamizi, na upande huu wa bwana harusi, ili tuanze misa takatifu. Yesu anatilia muhuri upendo wao, si upendo wa masaa, wa masiku, wa miaka, bali ni upendo wa milele, upendo usio na mwisho, kama vile Bwana Yesu alivyotupatia kielelezo na mfano wa kipekee. Basi karibuni wageni wote katika misa hii takatifu. Na siku ya leo tuwainue, ni siku yao, hatujachelewa hata kidogo, hatujachelewa. Tuwainue, tufurahi pamoja na wao, na tukifika huko mawinguni tusiwaachilie, tuendelee kuwabeba hasa katika sala zetu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
Eva na Raphael kwa kiungo kimoja cha upendo ambao wataunganishwa na agano la ndoa. Wewe umewapa wapendane, uwape pia kuwa mashahidi wa mapendano hayo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake. Nataka kumfanyizia msaada wenye kufanana naye. Bwana Mungu akawafinyanga kwa udongo wanyama wote wa porini na ndege wote wa angani. Akawaleta mbele ya mtu ili aone atawaita majina gani. Nao wote walio na Uzima waitwe jina lile atakalowaita. Mtu akawaita majina yao wanyama wote wa kufugwa, ndege wa angani na wanyama wa porini. Lakini hakuonekana msaada wa mtu wenye kufanana naye. Hapo Bwana Mungu akamtia mtu usingizi mzito, naye akalala. Alafu akatwaa ubavu wake moja, akatia nyama mahali pake. Bwana Mungu akaufanya ubavu aliotoa katika mtu kuwa mwanamke, akamleta kwa mtu. Hapo mtu akasema, sasa huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Huyu ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa sababu hiyo, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili moja. Hilo ndilo neno la Mungu.
Kiitikio mtaitikia, heri kila mtu amchaye Bwana. Heri kila mtu amchaye Bwana. Heri kuimba.
Heri kila mtu amchaye Bwana, heri kila mtu amchaye Bwana, heri kila mtu amchaye Bwana, heri kila mtu amchaye Bwana.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia za Mungu. Hakika utakula matunda ya kazi ya mikono yako. Utaona heri na kwako itakuwa mema.
Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso. Ndugu zangu, ndugu, mpende daima kama Kristo alivyopenda na kujitoa sadaka kwa Mungu kwa ajili yetu. Nyenyekeeni kwa sababu ya heshima mlio nayo kwa Kristo. Wanawake wanyenyekeeni waume zenu kama Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha mke.
Mungu ametuunganisha mimi na wewe, basi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you.
Pendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru.
Wewe wangu wa maisha, agizo la moyo wangu njoo tulitulize. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, basi wawili tena ni mwili mmoja.
Hata Yesu amesikia, na hata tukinena katika roho zetu bila sauti, bila shaka anasikia.
Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako,
Kuruta gari kwa matope. Kuja Elizabeth.
Basi Kristo amefufuka, haleluya, haleluya.
Kweli amefufuka.
Amefufuka, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Basi bado tuko katika furaha ya Pasaka.
Duuba jedhu akka amma duuba gammachuu jilba kee jirraa jedhe.
Nasi kama mitume wa Yesu na hasa Petero ambaye Yesu hivi karibuni atakuja kuthibitisha kuwa kiongozi wa mitume wake, atamwachia kazi na jukumu, wanaendelea sasa kuhubiri juu ya huyu aliyefufuka.
Duuba ammaan marroo haichisaati fi qabeetta gar karaa beetta Petroo kaani abboon beetta guyyisun dhaamate ammaa tana guyyisun beetta eegi jalqabatte yookaan beetta akka itti dhugeeffan keessa tarrallee duudurumaa deemtuu jedhe.
Na Petro bila uoga, kwa ujasiri anatamka maneno haya, na sisi tu mashahidi wa haya ya kwamba amefufuka.
Duuba ammaan tana namni Petroo kaan jennoomani duub soda malee beetta komdaanate waan jedhe dhugaanii fakkeenya beetta haichisanuu jedhe war beetta lufiitiin argee ammallee kun lufiitiin jeechisa dhaga'e lufiillee dhugeesse.
Ndio hata sisi kanisa la hapa duniani pamoja na mitume tunaendelea kufurahia tukio hili la Yesu kutukuzwa.
Duuba ammaan tana gumiin waaqaa beekta ta arlam jirtuu fi gumiin ta waaqaa ta mana waaqaa jirtulleeni duub beekta waan ta'eef dabra kana garraa dhugeessine yookaan ulfeessine faarsuu jirraa jedhe.
Ndio maana kutoka usiku wa Pasaka, vijilia ya Pasaka, mshumaa huu, mshumaa wa Pasaka umewashwa na utaendelea kuwaka siku 50 hadi sherehe ya Pentekoste.
Duuba ammaan tana akka kanisaa keessa ibsee guddaa kana akkuma mushumaa kana eegi guyyaa jilba sakkaa jalqabanne duuba guyyaa 50 akka beekta argacha tabeet lubbuu qulqulluu duuba inni nu bobaa jedhe.
Na mshumaa huu unaendelea kutukumbusha sisi furaha ya kipindi hiki ya kwamba Yesu ndiye Alfa na Omega. Kwa majeraha yake matukufu sisi pia tuliweza kukombolewa.
Duuba ammaan tan ibseetu yoo beekta furdaan warri nu gaafannu duuba Yeessoo kabeetta garaati ke hamuumme kabeetta haqa guyyaa cufaa duuba akka qaabannaa jedhe eegii beekta ka'e hainam jiru jireenya.
Ni katika furaha hii ya Kristo aliyefufuka, Kristo mwenyewe pia anatualika na siku ya leo anatukaribisha katika neema ya sakramenti ya ndoa.
Duuba ammaan tan gooftaa Yeessoon kun kabeetta dabsatee ka'ee ana sillee duuba beekta jireenya haaraa kenne karaa jabeetti lubbuu qulqulluutiin duuba lubbuu fi qulqulluu karaa keenya keessa dhangalaasee jedha karaa beekta kennamsa fuula akka fuula qulqullichi fakkeenya kakuu waaqaa karaa beekta galmisa kee jiru kanfaa.
Tusiwe hewani, eh? Mkipotea mkiwa angani nitawashusha. Sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Haya, Eva, hebu swali moja tu kabla hatujaingia sasa kwa undani neno la Mungu. Je, umewahi kusikia Rafael akiota? Alisema hapana. Na Rafael je? Sema tu kweli, umewahi kusikia Eva akiota mchana ama usiku?
Hapana.
Ah, asante.
Duuba miti beekta ijoollee ta'uu gaafate. Ijoollee tan namuu mataa gaafate. Ate belu kan beekta fakkeenya gurbaa kan intaltana isi takkooti jaallatee dhageette yookaan yagarte namuu gari jedhe.
Kama wangejibu ndio, wangejifunga, si ndio? Wangejifunga hadharani, live, eh? Live.
Yoo fakkeenya ee jedhe warri yaayyuu beekta xuruura keessa bubuusee jedhe.
Basi tuangalie ndoa ina maana gani katika kanisa?
Amma tan laallaa jedhe. Fuudhii qulqullichi kun beekta galma waaqa kan keessa yookaan jireenya keenya keessa inni maali kan?
Tumehudhuria mara nyingi sherehe za ndoa, lakini wengi wetu tunaondoka bila kupata hata neno ufahamu wa ndoa ni nini. Hata wale ambao walipokea mbeleni, leo unakuwa kama ni fresh kujikumbusha tena.
Yoo ammaan tan dubbiin tun armaan jennu marroo hedduu nu beekta jilfuudhaa akkana tan dhugeessine yookaan beekta dhumne ammoo ka beekta wamarraan argatin ka dubbii waaqa tarra isiin maan jetti yookaan fuudhuu kun maaliyyuu wamarraan qabatin gallaa jedhe. Fakkeenya dura wal fuudhee dabrellee jilti tunarraa reettumaa jedhe.
Wazazi, ningependa kuuliza Walipokea ndoa, sakramenti ya ndoa? Eva amesema bado. Na Rafael? Jameni, si tungewaalika hata wao tuwafungie tu mara moja. Si ndio? Sasa wewe kama ni baba au mama na watoto wako wamepokea sakramenti, neema ya ndoa, na hujapokea, panga, panga, panga tafadhali.
Duuba ammaan tana biseen tun ijoollee gaafate isi abbootiin tunuu yaayyuu beektaa fuudhu waaqa kan guutatte ammoo hin deebiin ijoollee tun yoo jetti duuba isiin ta'uu hin qabduu kabeetta ilmeenu fuudhu waaqa kan guutachuuf beektaa balbal waaqaa yookaan galma waaqaa kee jirtu warri illeen itti qophaa'uu malee.
Basi ndoa ina maana tatu katika kanisa. Lengo la ndoa ni tatu.
Yaadii fakkeenya waaqaa gar beektaa jireenya warra wal fuudhu wasadii jedhe.
Na yote tulisikia katika masomo ambayo tumesomewa.
Tan cufa yaadii dubbii waaqaa tan nu dubbisan tan keessa dhageennee jedhu waan isii sun.
Na ya kwanza ni upendo kati ya bibi na bwana.
Wanni jajjabduun tanaa jedhe jaalal beektaa jidduu dhiirsatii fi taniititii jedhe.
Kama vile Kristo alivyolipenda kanisa lake, yeye alikuwa kama Bwana na kanisa bibi harusi.
Akkuma beektaa gooftaa Yesuun gumii isaa jaalate akkasuma dhiirsi niititti jaalachuu malee jedhe dubbiin.
Ndio maana tunasema upendo wenu pia ufanane na upendo wa Kristo.
Tanaaf nu waan nu jennu jaalalti teessan duub ta Kiristootiin wal fakkaatutii jedhe.
Upendo alioupokea kwa msalaba kwa hiari yake mwenyewe,
Duub jaalalti sunini inni beektaa fannoo irratti du'uu fi fedhumuufiitiin duub beektaa of baasee of kennee jette ka beektaa woman giddeessin.
kwa sababu alinipenda mimi na wewe tuweze kukombolewa kwa njia ya msalaba huu.
Marroo tanaaf duuba nasilleen karaa beektaa fannoo gooftaa kanaani ana silleen duuba araaraaf baafamallee argannee jedhe.
Mvumiliane, mpendane, muongee kama Kristo alivyotuonyesha mfano.
Duuba ammaan wanni isan ejjatti isan kulu buqqifattanii irra barattanii ka gooftaa Yesuutii jedhe wal jaaladhaa wal yoobsaa jedhe.
Lengo la pili ni kupata watoto ambao ni zawadi ya ndoa.
Ejjatti lammeessoo kanaa jedhe ka beektaa eebbi fuudhatan ka'ee jirtu yoo abboo waaqi isaniin eebbisin mee jedhe.
Na hao watoto tunapata kama zawadi ya kipekee kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Ijoolleen tunini eebbi beektaa waaqii namaan eebbisee jedhe eebbi waaqa irra dhufte.
Na ya tatu ni kuwalea hao watoto kwa njia ya imani na pia kwa njia ya nje, wapate malezi mazuri, mavazi mazuri, mahali pa kuishi vizuri, wale vizuri kama watoto wengine.
Ijoolleen tun duuba wanni isin argachuu malte isaanirra tanaa jedhe. Ijoolleen tun guddis dansaa argachuu maltee jedhe guddis beektaa jireenya lubbuu keessa haafuura jireenya fakkeenya alaallee nyaata dhugaatiin fakkeenya gara barannootatiin yookaan beektaa gara fuula bultii yoo baadhaa waan cufaan duuba ilmaan kunini waan isii mala argachuu maltee jedhe qorqortiin sun teessani.
Na haya yote yamezingirwa na neno upendo, neno ambayo hatusomi mahali popote. Hatuendi shule kusoma juu ya love, juu ya upendo. Upendo ni maisha ambayo tunaishi pamoja na Mungu.
Hojii sun cufa ammoo wanni guuta duub jaalalaa jedhe jaalalti tun amma barannootiin barbaachiftuu isiin wonkara laf jira.
Na uhusiano wangu na Kristo ndio unaonyesha ya kwamba nina upendo kwake.
Takkummaan tiyyaaf ta Kiristootu wanni isiin garsiiftu jaalala nu qabnuu jedhe fakkeenya beekta takkummaan nu dandeenye qabaachuu malee yoo jaalala qabnu Kiristoon takka taanaa jedhe.
Nataka kufupisha kabisa, lakini uhusiano ni nini maishani? Uhusiano
Naa jedhe beekta si waraanee si yadhaa jedhe akka dandachuuf keessumaa yoo ati isa dhiyaatu.
bila shaka si uhusiano mzuri. Kwa hivyo Mungu akiwasaidia mpate kama Mercedes Benz, usianze kusema Rafael ati ni yangu, unadunga, usikaribie. Hapana. Kile ambacho Mungu anawapatia ni yenu, sio yako.
Duuba ammaan ta yoo abboo waaqi isaan eebbise jechi kun hin ta'inii jedhe qabeetta nami akka beekta kinniisa kan faa beekta xiyyaa walaadhu jireenya kee keessatti hin ta'in jedhe.
Usianze kusema wewe ni mwanamke, nyamaza. Mwanaume akiongea, nyamaza.
Takkana tanfa duub dhaabuu mallee jedhe. Ati namummaati afaan qabadhu hin dubbatinii fa'a.
Relationship ya mwisho, B ya mwisho ni butterfly. Tunasema nini? Kipepeo ama nini? Butterfly, butterfly. Uhusiano wa kipepeo.
Fakkeenya takkummaan tokko taatu beekta billaacha'e.
Butterfly ama kipepeo, mnajua anaenda kufanya nini? Kutafuta nini? Tunaita ni nectar. Anaenda kutafuta, akienda kutafuta kwa miti, flower baada ya flower, na kisha akipata, ai, wanasayansi ni science ama ni kitu gani zamani hiyo? Anafanya nini? Sarabana, umesema kitu. Exactly. Anaweka kwa mwingine, anaweka kwa miti nyingine ili miti zote ziweze nini? Very good.
Duuba billaachi kunini hojiin isaa duuba hin dedeemaa jedhe, mukti kun gubbaa taa'aa jedhe, waa barbaadatii jedhe, muka cif duuba inni irra dhalaa jedhe.
Kwa hivyo uhusiano ambayo Mungu anatuingiza ndani yake leo ni uhusiano wa kipepeo. Jameni, uhusiano wetu uwe kwa wote, sio mti mmoja, ubaguzi wa mti huu na nyingine. Tuende tukieneza, tukiokota nekta na kupeleka kwa wote.
Jaalati teentaarra tuntuu billaachatiin wal fakkaachuu maltee jedhe.
Pollination.
Inni qabeeta mukti kan gubbaa taa'ee muka irra taa'ee duuba irra dhaluwe.
Na Mungu bila shaka anafurahia uhusiano kama huu, kama vile Kristu alivyotuonyesha.
Duuba ammaan tana akkoo waaqi ejja takkaara kan beekta jireenya beekta jaalalaan duub guutam kana yookaan guutam jaalala beektaa kana guddoo barbaachisaa yookaan guddoo fedha.
Na haya yote yanarudia tena neno upendo katika uhusiano, love in every relationship.
Duub takkummaan dhugaatu ammallee deebi'a jaalalumtaan kee jirtii jedhe yoo san dhuguma wal jaalatan.
Ndoa tujue ya kwamba ni Mungu mwenyewe alianzisha ndoa ya kwanza, yeye. Na Mungu akamuumba nani? Rafaeli kwanza. Mungu alitaka yule ambaye atafanana na nani? Rafaeli ama Adamu.
Duuba yaadii waaqa kanaa jedhe. Yaadii waaqa akka waaqi kun beekta nama Rafaa'elii wal fakkaatu duub yaadii isa kanaa jedha kanam kan beekta kennu.
Ndio akaanza miradi hiyo kama mama alivyosimulia. Akamweka Adamu Rafaeli kwenye usingizi mzito na akatoa nini? Ubavu. Hatujaambiwa ametoa nyama mguuni ama katika kidole. Wapi? Ubavu, imagine, ubavu karibu na moyo. Kile sanduku ambacho familia watakupatia hata leo ni sanduku yenu, si sanduku yangu, sanduku yako. Naye Bwana atawajalia mema mengi maishani mwenu. Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, anipenda.
Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, basi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu.
Kabla hatujaanza ahadi watakazoweka mbele ya Mungu na kanisa lake. Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele wa mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristu anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliowakwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo
Raphael na Eva, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndio. Je, Raphael na Eva, Tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, muko tayari kwa msaada wa Mungu kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kuyafanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Basi kwanza namuuliza bwana harusi Raphael, unampokea Eva awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Eva, unampokea Raphael awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Basi ukubaliano wenu huu mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana Yesu asipoulinda nyumba yenu, ukikesha utakuwa ni kazi bure. Zaburi 127.
Roho, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mpenzi wangu nakupenda nawe unipende, kwa penzi la raha na karaha tupendane, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni
Raphael, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya sherehe ya leo. Asante kwa kuwa Mungu mkuu na pia rafiki wa karibu. Tunaliinua jina lako takatifu kwa sababu ya sherehe hii ya leo. Asante kwa sababu ya wapendwa hao ambao siku ya leo mbele zako na mbele za watu wako wameahidiana ya kwamba watapendana na kuishi kwa pamoja maisha yao yote. Hivyo basi twawaweka mikononi mwako, ukawajalie maisha mazuri, ukawajalie neema yako zisizo na kikomo. Kila siku za maisha yao waweze kukujua zaidi na zaidi, waendelee na kukutambua, wakijua ya kwamba huu ni uhusiano ambao imejengeka kwenye misingi ya neno lako. Na basi Mungu, tuwaweka mikononi mwako, uwe wa msaada katika maisha yao, katika shughuli zao za kila siku, Katika uhusiano wao, Mungu tunaomba ya kwamba ukawape msaada. Pia tunaomba baraka katika maisha yao, ukawape baraka zitokazo juu mbinguni, ili na wao pia waweze kuwa mfano kwa watu wengine. Hivyo basi tuwaweka mikononi mwako, ukawa pamoja na wao siku zote za maisha yao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you. Bwana harusi na bibi harusi, leo mmefunga ndoa ya maisha, kaeni kwa amani kidededede. Bwana harusi na bibi harusi, leo mmefunga ndoa ya maisha, kaeni kwa amani kidededede. Upendo wenu utadhihirika, Yeni kwenu Baba, ishini tototo. Uzuri wenu hauna kifani, Yeni kwenu Baba, ishini tototo. Na nyumba yenu itabarikiwa. Yeni kwenu Baba, ishini tototo.
10% card. Kwa hivyo sasa nyinyi ni full members wa kanisa, hakuna kitu ambacho mtabaki nyuma bila kushiriki. Asante. Nawashukuru kwa kufika kwa misa hii takatifu siku ya leo. Ingawa si rahisi siku ya Jumamosi kuunganisha Wakristo hasa katika jimbo letu la Marsabit siku za Jumamosi. Mungu awabariki.
Na Mungu awabariki na muendelee kudumu katika ushirika na Kristo na pia katika ushirika ya mke na mume na mambo ya nyumbani. Mungu awabariki.
Ni siku ya furaha sana kwetu. Mimi ni nduguye Loho, sasa tumepata shemeji, kwa hivyo tuna furaha sana. Himizo langu kwa wale ambao wameoana leo na pia sisi wengine pia ni ya kwamba ndoa ni takatifu, na lengo la Mungu moja la kufanya ndoa ambalo mara nyingi tunasahau. Nashukuru Mungu, Father ametaja sababu nyingi za ndoa, lakini mojawapo pia ambayo ningependa kuongezea ni ya kwamba Mungu alianzisha ndoa ili Wakristo waweze kuonyesha uhusiano wa Kristo na kanisa kwa kupitia ndoa. Kwa hivyo ndoa yetu ina maana ya kuonyesha dunia jinsi vile Kristo Yesu anavyohusiana na watu wake. Hivyo basi vile Kristo Yesu alivyowapenda watu wake mpaka akafa msalabani, vivyo hivyo nasi pia katika ndoa yetu tuwafaa kupendana. Jinsi vile Yesu alivyotusamehe sisi dhambi zetu, vivyo hivyo bibi na bwana wanastahili kusameheana kwa njia yoyote ile. Ndoa yetu inafaa kuonyesha uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Hivyo basi tuna jukumu sisi wote ambao tumeoa, wale ambao wameoana leo na wale ambao pia wanatarajia kuoa. Hili ni sababu kubwa sana ya Mungu kuanzisha ndoa. Tukifika mbinguni ndoa itakuwa imeisha, lakini hapa duniani ndoa yetu inafaa kuonyesha, it's supposed to illustrate Christ's relationship with his church. Wacha na tufanye hivyo, najua Mungu atatusaidia. Apongezi sana shemeji yangu na dada yangu Lokho. Mungu na azidi kuwabariki kwa njia yote. Asante sana Father.
Barkate jabeeffata. Karaa jabeeffatanii dhiirsi maal ta'uu malee? Gadeete jaalachuu malee galatoo. Ati warra maal ta'uu malee? Saalfachuu fi maltee walii saalfadhaa, wal jaaladhaa, wal qorqoradhaa, Waaqa guddaan isaan eebbisinna. Ameen.
La kanisa la ACK anaona, na ninashukuru kuwa hapa na kuwa pamoja nanyi. Rafael ni shemeji yangu na Lokho ni wetu wa nyumbani na ninamjua kutoka utotoni, so sijafikiri alikuwa kubwa hivi, lakini ni siku njema Bwana ameifanya katika maisha yao. Naomba watazame Mungu, wawe pamoja, na kama vile wameingia ama wameweka agano katika kanisa ya Mungu leo, wasisahau Mungu katika maisha yao na watazame Mungu katika hali na mali na maisha yao yote, na watakia laheri na Mungu awaongoze. Asanteni sana.
Yes. Tafadhali wasichana pande hii, wavulana pande hii. Yes. Aha. Two. Tafadhali. Yes. Tafadhali wavulana pande hii, wasichana pande hii. Paul, tafadhali hapa, hapa, hapa. Tafadhali msichoke, tuko kazi. Bro, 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 bro. Tafadhali kuja hapa. Tuko hapa tafadhali. 1 2 3 4 5 6 7 8. Please, songa hapa tafadhali. Songa hapa ndani tafadhali tu. Songa hapa ndani tu kidogo. Songa hapa tafadhali. Wapi majamaa wengine? Songa bro, mko smart sana bwana. Hii suti mlishona wapi? Hata mimi mnipeleke nishone moja kama hii. Ni sawa mara ya pili tufanye harusi maana namba 2 yetu na mpenzi wangu. Bwana, wapi wengine? Wengine wametoroka. Tafadhali kujeni. Nataka tuchukue nafasi fupi kabisa. Hii inaitwa scramble for the best, eh? Not for the food but for the shoes, eh? So tafadhali wavulana, you remove one shoes na nipatia. One shoes weka hapa tafadhali wavulana, songa hapa tafadhali. Utajipanga eh. Tafadhali boys, you remove one shoes, weka hapa tafadhali katika tafadhali. Tafadhali boys, remove one shoes, weka hapa. Tafadhali boys, remove one shoes, tafadhali weka hapa. Na tafadhali usichague, tafadhali unakuja ndani. Any. Kama unapenda left, nipatie left. Kama unapenda right, give me right, okay? Tafadhali kuna mtu anashika waya hapo. So this is scramble for the shoes, eh? So bidii yako. Hiyo ni viatu ngapi? Usijali. 1 2 3 4 5 6. Sawa? Tunafanya rehearsal. Nikisema take shoes, take shoes. Ukikosa unaingia kando. Sawa sawa, this one ng'ang'ana hii. All of us, all of us. Any shoes tu, wewe wasichana na wavulana. Ukikosa unanipatia 50. Sawa sawa? Yes. So, usijali wewe, just usiwe mbali sana. Go, kuja karibu tu. Yes. Kwa hivyo nikisema ngoja, sijasema kiatu bado. Tafadhali wait for instruction, eh? Nikisema gusa masikio, unagusa masikio, kichwa, mdomo, mgongo, tumbo, kiatu unachukua. Bado bado bado. Hiyo ni rehearsal. Sawa sawa. Hiyo ni rehearsal. Are we ready? Are we ready? Haya, tunaanza. Shika kichwa. Kichwa, mgongo, mapua. Bado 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 bado, hapana wewe, wacha bwana. Wacha, wacha, rudisha kiatu hapa. Wacha wewe, wacha. Wacha wewe. Nani amesema kiatu? Kwani mgongo siku hizi ni kiatu? Mimi nimesema mgongo asike kiatu, kiatu bado. Haya, mgongo, shika mgongo, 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 masikio. Wewe wacha, wacha na kiatu tafadhali. Sasa nyinyi mnasumbua mimi. Wewe sikiza, haya, masikio, mgongo, kiatu. Haya. Kama mmoja please pande hii, kama hamna kiatu tafadhali pande hii. Tafadhali ukikosa sema pande hii. Kama huna tafadhali nyuma tafadhali, kama huna. Tuwapigie makofi, Mungu awabariki, enda mkae. Thank you so much. Tuwapigie makofi. Haya. Weka hapa tafadhali. Weka hapa tafadhali. Weka hapa tafadhali. Wale walikuwa na kiatu pekee wabaki. Kama uko nayo naenda. Wale walikuwa na kiatu wanabaki. Kama ulikosa, chukua kiatu yako na nayo. Chukua kiatu yako tafadhali. Kama ulikosa. Basi wacha hiyo sasa. Ngoja. Jisara, basi chukua tafadhali uende. Yes, for sure. Haya, twende kasi. Shika masikio. Shika masikio. Masikio yani wacha na kiatu. Shika masikio, mdomo, mgongo, magoti, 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 mgongo. Wewe shika mgongo. Wewe shika mgongo, wacha na kiatu. Wewe shika. Haya, shika mgongo, magoti. Wewe weka tafadhali kiatu chini. Ngoja, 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 ngoja. Nyuma kidogo tafadhali, nyuma kidogo tafadhali, nyuma kidogo eh. Nyuma kidogo tafadhali. Haya. Shika masikio, shika mgongo, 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 masikio, kichwa, kiatu. Haya, tafadhali kama umekosa please, tafadhali.
Your shoes far uende. Yes, wale wako hata ubaki hapa tu. Yes. Umebaki ngapi? Weka hapa, weka hapa chini. Weka hapa chini tafadhali. Weka hapa chini eh. Haya, twende kasi. Shika kasi. Ah, wawili wawili. Shika masikio. Shika mgongo. Masikio, wewe masikio. Shika wacha na kiatu, masikio. Masikio, mgongo. Mgongo, kiatu. Haya, wale wameshika wabaki. Wale hawajabaki waende. Bas, leta kiatu yangu, weka chini. Weka chini, weka chini. Haya, hawa sasa ni washindi na mnawapigia makofi. Sawa sawa. Ngoja, msichana akishinda itakuwa Rafael ameshinda. Msichana akishinda Roha ameshinda. Kwa hivyo akishinda tafadhali tumsaidie. Haya, shika makoti. Mapua. Shika wewe, shika mapua na kiatu tafadhali. Acha na kiatu wewe. Wewe kuja hapa bro, simama pande hii. Simama pande hii, wewe pande hii. Space space tafadhali space eh. Bas, nyuma kidogo hapa. Tukue hapa tafadhali. Haya. Haya. Haya, shika masikio. Acha boss. Shika masikio, mdomo, mgongo, magoti. Bro acha mama kama hii. Bro acha mambo kama hii tafadhali, nakupiga fine. Wewe sikiza tu. Haya, shika mgongo, magoti, kiatu. Tupigie makofi, ameshinda. Asanteni sana. Na ameshinda. Na ameshinda. Sasa nataka pumzika, bado game nyingine baki yenu moja sawa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Kwa hivyo Rafael, tafadhali nataka mnipatie please tu tafadhali, tafadhali viti mbili tafadhali, viti mbili. Alafu France, Rafael na Roho wakuje. Nataka nione kama wewe unajua mpenzi wako. Unamjua si ndio?
Ndio.
Kabisa?
Kabisa.
Hata sauti, hata mkono.
Yes.
Asante sana. Tafadhali funga kabisa. Rafa utaangalia pale bro. Yes. Funga tafadhali kabisa. Kuja mara pili alafu ufunge vizuri. Nataka nione kama anajua mpenzi wake kwa sauti. Si ndio? Hata kwa masikio akigusa hivi kama yangu kubwa kama hii anagusa anaona. Yangu ni kubwa ama ni ndogo?
Ndogo.
Nani amesema ni ndogo? Wewe. Hii masikio yako ni kubwa, hakuna kubwa kuliko hii. Yangu ni kubwa kuliko nyinyi wote. Kubwa sasa ndio? Eh? Ati? Ya ndovu. Hassan, high five. Mtu kama mtu wa maana. Yes. Rafael.
Yes.
Tasikia sauti, si ndio? Atasema babe. Kama ni yeye anasema ni yeye. Sauti, sauti, sauti. Kama si yeye utasema si yeye, si ndio? Kwa mfano, sema babe.
Babe.
Yeye ama si yeye? Amekataa. Haya. Acha tu, oh yeye anasema si yeye. Acha tuone hapa. Hebu sema babe.
Babe.
Yeye ama si yeye? Huyu jamaa ako chonjo. Jamaa ako chonjo bwana. Tupige makofi tafadhali, makofi iko wapi yake? Haya. Haya, sasa sikiza tafadhali. Unasema babe. Kama ni yeye sema yes. Kama si yeye unasema hapana. Haya. Rafa tumeanza.
Babe.
Hapana. Hii imekuwa leakage. Funga tena. Hii imekuwa leakage. Hapana. Hebu funga hiyo tena mzuri. Hii ameona, hii ameangalia kwa macho mengine nikaona. Hii hapana. Haya, sasa hii amepita si ndio? Akae sasa chini. Rafa lukai hapa tu bado. Mtakula tu. Kuja sasa hapa ni tafadhali tumalize. Pande hii. Logo. Please tukuje pande hii. Tama masaa ambayo tafadhali. Tafadhali kuja pande hii. Msaidie please. Msaidie please.
Wewe ni kali bwana. Wewe sasa mtihani. Lazima ujue sio kamili. Nataka kuona hawa jamaa. Najua wamedate, si ndio? Kitambo fike leo wamepigana simu. Saa nyingine wamekasikiana, wengine hata wanaamshana. Kwa hivyo nataka wanipatie viatu yao. Nipatie yote mbili tafadhali. Sasa nashika hii moja. Wapi ingine? Shika hii. Yes. Yes. Sasa hii ni mtihani rahisi kabisa. Si ndio? Nikisema kwa mfano, nani baba ya boma? Kama ni wewe unainua kiatu. Kama ni yule mwingine unainua. Sawa? Nani mama ya boma? Asante sana. Nani baba ya boma? Yes. Nani hununua sukari kwa nyumba kila asubuhi? Wewe inua kiatu. Haya. Tunaanza sasa. Hii imekuwa rehearsal, si ndio? Sasa hii sasa ni kali, si ndio? Wakipita tunakuona kama wanajuana. Tunaanza. Nani anakasirika sana kila wakati? Piga makofi, umepita. Haya. Mkienda hotel, nani hununua lunch ama breakfast? Hey. Asante sana. Haya. Nani huamsha mwingine asubuhi anamwambia nimekumiss? Hey! Agwe wanajuana, si ndio? Tuwashangilie basi, tuwashangilie basi. Tuwashangilie basi. Haya. Nani anatumia pesa sana? Anapenda kutumia pesa sana. Hawa sasa ni hatari. Si ndio? Mmeona, si ndio? Wote wanapenda kutumia pesa. Kwa hivyo hiyo nyumba pesa ikuwe pesa mingi. Tuwapige makofi. Haya. Haya. Nani alikatia mwenzake mara ya kwanza? Hiyo ni kamili kabisa. Si ndio? Si ndio? Mnaonaje? Wanajuana ama wajuani? Si ndio? Wanajuana kabisa. Sasa ya mwisho kabisa, wakienda kuketi, kiwapigia makofi. Hii sasa kuwa makini kabisa. Na ni swali ni hii. Nani alipropose mtafanya harusi? Nani alipropose harusi? Anasema mimi tutafanya harusi. Nani alipropose mtu wa kwanza? Wapigie makofi. Wapigie makofi na Mungu awabariki sana. Enda mkae sasa. Nataka sasa tuende kwa sasa zawadi sasa. Najua umekuja tafadhali hawa watu. Labda wewe uko na bahasha yao. Si ndio? Umewaletea mattress yao. Umewaletea thermos yao. Umewaletea.
Addee jirtuutti ulfaadhu Waaqa ulfaadhu Waaqa ulfaadhu. Addee jirtuutti ulfaadhu Waaqa ulfaadhu Waaqa ulfaadhu. Ati
Akka fedhi keetii asitti of kenne na godhi keetii.
Na gargaari akka fedhii keetii yasittuuf kenne na godhi keetii.
Na gargaari akka fedhi keetii asitti of kenne na godhi keetii.
Keetumaa aan keetumaa keetumaa qabeessin dhiisuu ati waaqumaa. Keetumaa aan keetumaa keetumaa qabeessin dhiisuu ati waaqumaa. Dheeraa Jedhaan ati waaquma Yeesoo kiyyaan ati waaquma badhaasoo kiyyaan ati waaquma gooftaa kiyyaan ati waaquma ati waaqeffamii nu si jaajan.
Ati waaqumaa, ati waaqumaa, ati waaqumaa, ati waaqumaa.
Mliposikia padre akisema kwamba amependezwa na kazi iliyofanywa huko na kanisa ya huko, hiyo kanisa bado inafuata mtoto yao, na wakasema lazima wakuje mpaka mashinani, hata kama wameshindwa kufika wenyewe, wakajua mama ya roho yeye hata ikiwa namna gani mpaka atafute mahali mtoto ameingia. Na ndio nikaweza kufika mahali hapa. Ni mara yangu ya kwanza kufika Moyale, so nashukuru sana.
Karibu sana. Hey, tuwapigie makofi kabisa.
Ehe. Sasa ningependa mtoto wangu wa kwanza zawadi ya kanisa aweze kukabidhi roho. Sasa hivi hawa ni roho na tunaisema ni mtu mmoja.
Raphael.
Na kanisa lilionelea ni vizuri tumzawadi msichana wetu kwa sababu amekuwa pamoja nasi, ameweza kuwa part kubwa sana katika community ya kanisa letu, na tunashukuru Mungu kwa sababu ameingiana na system kwamba ni mapenzi. Kwa hivyo tunawakaribisha pia katika community Raphael, ujisikie wewe ni part ya prison community, usisikie kwamba wewe hauko pale. Wakati unaposikia roho ako pale, hata wewe uko pale, na wewe ni ndugu yetu. Karibu sana na ujisikie uko katika mahali pa.
Jirtuutti ulfaadhu Waaqa ulfaadhu Waaqa ulfaadhu. Addee jirtuutti ulfaadhu Waaqa ulfaadhu Waaqa ulfaadhu. Achini Waaqa ka cufaa.
Tena mumelala wewe wewe.
Kata.
Sisi kama wanawake wa Katoliki nafikiria tukiwa na treasurer wetu na chair lady wetu, nimewaambia waweze kuongea lakini hawakuweza kuongea kidogo.
Yes. Yes.
Wakanipatia jukumu, so tumewaletea zawadi, tuliwaandalia zawadi kidogo.
God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. And you see the red.
Oh baby, mon amor, hakuna mwingine wa kumsikia kwenye masikio yangu, hakuna mwingine wa kumwona kwenye macho yangu. Ni bebe, ni bebe, hani nishushe mabani, nigege, nigege, mikoko tabani. Hey, ah, mi amor,
Tafadhali simama tafadhali masomo. Simama tafadhali. Tusimame tafadhali. Tunamaliza sasa. Tupige makofi.
Anaimba nini?